Tumemsikia Thabiti Kombo ameweza kuzungumza. Baada ya kuzungumza, watu wamepaniki, watu wamewaka, lakini ukweli ni ukweli. Ukweli siku zote huwa ni mchungu. Ukweli ni ukweli. Hakuna mtu yeyote katika taifa hili, iwe mimi, iwe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, awe waziri mkuu, awe makamu wa rais, hakuna yeyote aliyependelea kilichotokea Oktoba 29 kitokee. Hakuna. Ili nazungumza uwazi. Hakuna hata mmoja. Lakini kitendo kilichofanyika juzi, watu kupewa fedha na kuchukua namba za Kombo kuziweka hadharani, lengo wanalijua kwa sababu wanamjua huyu mzee ana nguvu, huyu mzee ana ushawishi kwenye mataifa ya watu. Niambieni, tokea taifa hili tumeanza, ndani ya wiki moja utawala gani? Ndani ya wiki moja tokea enzi hizo za nyuma, ndani ya wiki moja wamekuja marais watatu mpaka wanne kwenye taifa moja. Ndani ya wiki moja. Nitajieni ni utawala gani? Nipeni ushahidi, huenda nami nitaridhika. Lakini Kombo katika nafasi yake ya mambo ya diplomasia, ndani ya wiki moja tumeona alikuja rais wa Kenya akaingia mpaka bungeni, alikuja rais wa Rwanda, ushanifahamu, na nani naye alipiga simu, Museveni alipiga simu, na kuna rais mwingine nimemsahau hapa katikati, na yeye alikuja, ushanifahamu.
Museveni.
Ni kwa sababu gani? Kwa sababu taifa lina diplomasia. Na hapa nitumie nafasi hii, hawa wenzetu wa upinzani ni Watanzania wenzetu, mimi nasema ni ndugu zangu, ni Watanzania wenzangu, ushanifahamu. Wanatumia nafasi hii kwa sababu wao wanajihisi kwa mataifa fulani, yani wanalimudu zaidi, ushanifahamu, wanalimudu zaidi. Mimi niwaambie tu ndugu zangu wa Kimarekani, niwaambie tu wa Marekani kitu kimoja, hawa Chadema wanawatumia vibaya Tanzania. Mimi nasema ukweli, baadhi ya viongozi wa Chadema, sisemi Chadema yote, baadhi ya viongozi wa Chadema wanalitumia taifa la Marekani vibaya. Kwa watu wanashangilia hichi kinachoendelea, lakini hajui ya kwamba yoyote ukitaka taifa hili livurugike, unapopiga hesabu ya kwamba likivurugika taifa hili eti utapewa wewe taifa, sahau, sahau. Kila mtu ana mkakati wake. Akili ya wanasiasa wenzetu wa nje wako hivi, wanakugombanisha wewe na Yona, wanamgombanisha Kombo na Yona, lakini tageti yao wewe Kombo ugombane na Yona, lakini tageti yao sio Yona, tageti yao ni mtu mwingine kabisa, kwa sababu wanajua Yona wakishafanikiwa kumng'oa Yona, Yona ni dhaifu, watamweka labda Macha, watamweka Zefa, watamweka Richi au Devi. Wanajua Devu hana nguvu au Richi hana nguvu au Macha hana nguvu, wataweza kumcontrol. Ushanifahamu? Hii nawapa mlishike kichwani kwenu. Kwa hiyo ninachokizungumza ni kwamba wote kama Watanzania tuachane na mambo ya kuwabeza viongozi wetu. Viongozi wetu ndo hawa, hata kama wako vipi, lakini Mungu ndiyo watu aliotupa. Mimi ninachokiomba, niko radhi kupiga magoti kuwaambia Watanzania tumwache rais wetu amalize muda wake salama. Kama kweli wewe unahitaji kushika taifa, kama kweli chama chako kinahitaji kushika ngazi ya kitaifa, kuwa rais, vyama vyenu vumilieni mwaka 2030, mwacheni huyu mama miaka yake mitatu, msimsakame huyu mama akafanya mambo makubwa jamani. Usijidanganye kama kuna chama kingine cha siasa kitakuletea ukombozi kwa wakati mchache. Sahau. Unavyosikia kitu kinachoitwa maendeleo, sio maendeleo hayaji kwa siku moja, wala maendeleo hayaji kwa siku mbili. Unakuta mwingine kashazaliwa katika maisha, anakuja kutoboa baada ya miaka 30 au anakuja kutoboa baada ya miaka 40. Ni kwa sababu gani? Kila kitu kina process. Kinachotakiwa sisi kwetu vijana ni nini? Tunachotakiwa tujiwekeze kwenye taifa letu, tutoe maoni yenye kujenga. Au wenzetu wa upinzani mkakati wao ni kumpunguzia nguvu rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ni kweli.
Mkakati wao mkubwa ni huo. Na mimi niziambie mamlaka za serikali, mamlaka zote, tukiendelea kusema tukae kimya, tunafanya makosa. Serikali nyinyi hamuwezi kujibu kila kitu. Bahati nzuri mna vyombo vya habari vinavyofuata sheria, miiko, ushanifahamu? Mna taasisi nyingi zinazotetea haki za Watanzania, haki za raia mnazo nyingi, zitumieni hizo taasisi. Msiwape mwanya hawa majambazi, watakuja kutuumiza kwenye taifa letu. Msiwape mwanya hawa watu ambao hawana nia njema na taifa letu. Tukiwaangalia kama Watanzania kweli vile, lakini kwenye nafsi zao, mimi nawaambia ukweli, kwenye nafsi zao kama wao ni wa kweli, tukutane siku washike vitabu vyao vya imani, Yale wanayoyaapa kutoka ndani ya moyo kama ni ya kweli, wengi watakimbia. Ndio maana katika majukwaa wamekuwa ni watu wa kukimbilia matusi. Ukimwona mtu ana panic anatumia matusi, ujue mchezo umemshinda. Kama wao wana hoja, wazungumze hoja. Kama wao wana kitu, wazungumze kitu. Na sisi kama wasemaji, kama ndugu yangu Joseph Yona na mimi tutajifunza. Lakini wanapotumia lugha chafu, lugha za kutaka kuiharibu taifa, watachukiwa na watu wengi. Watanzania bado wanahitaji amani. Yaliyotokea Oktoba 29, hakuna Mtanzania ambaye anayesapoti. Kila Mtanzania anahitaji amani. Leo tunaona kuna genge tena la chama cha siasa. Mimi nasema tumsajili, inafikia tu anawachekea. Mkiwachekea taifa litakuja kuchanika. Mimi nasema Chadema mkiichekea, taifa hili litachanika katikati. Nasema ukweli. Mamlaka zisikae kimya. Kama wamevunja sheria, mamlaka zichukue hatua. Hakuna wakati wa kuoneana aibu, hata kama wako upande wa IDU. Taifa kwanza, mengine baadaye. Hatukae tutetee tu kwa sababu gani? Tunatetea kwa sababu ndio taifa letu. Damu zitakapomwagika sisi wengine hatuna pa kwenda. Heche anapo pa kwenda, Lema anapo pa kwenda, Sugu anapo pa kwenda na wengineo wanapo pa kwenda. Lakini je, Watanzania wenzetu, kama tuna hoja zimeshasikika na zinaendelea kusikika. Kama wana hoja bwana, kuna hoja watu sijui kupotea, watu kufanyaje, serikali inalifanyia kazi. Serikali haijakaa kimya. Serikali inaanza kuangalia tatizo hili linatokana na nini, kama linasababishwa na watu. Ushanifahamu? Juzi tumeona kuna kundi la watu limeweza kukamatwa. Tumeona katika mitandao ya rangi fulani, kidiplomasia siwezi kulisema. Lisemekana ni watekaji. Kwa hiyo serikali iko kazini, tumepaza sauti, bahati nzuri sauti zimefanyaje? Zimesikika. Lakini sio kuhamasisha kulivuruga taifa. Sio kuhamasisha eti kuhakikisha taasisi za kiserikali zivunjike. Sasa hivi wameanza tena chokochoko. Wameanza chokochoko baada ya kuona wimbi kubwa la watalii limedondokea Tanzania baada ya vurugu za South Africa. Hakuna mtalii ambaye anaenda South Africa sasa hivi. Tunawaambia ukweli. Na hakuna mtalii anayekwenda kwa ndugu zetu majirani zetu waliofanya maandamano juzi. Hakuna, wamepungua. Kiasi kikubwa cha watalii wengi wako kwenye taifa letu. Tunawaambia ukweli vijana wenzetu. Wako Tanzania, watalii wengi wako Tanzania. Sasa wanaumiza kichwa, wanafanyaje? Kwa nini hii sekta inafanya kazi? Wanawavuruga wakurugenzi wakubwa wale wa hizi taasisi. Tunapokuja kwenye swala la taifa, vijana wenzangu, hawa wenzetu tuangalie background zao. Hao wenzetu wanaotuhamasisha kufanya vurugu, tuangalie background zao. Taifa ni letu. Tupaze sauti kwenye kupaza sauti, lakini kwenye ukweli tuache kukimbilia mkumbo.